Kwenye duara visa vingi vinapatana huzuni, majonzi, vicheko mama usaliti wa mapenzi upo kwenye duara duara, duara, duara mama Oh, duara
Ina huzuni duara,
Oh, duara
duara inawakwaza watu duara
Oh, duara
Oh duara he he he
Oh, duara
he he.
Oh, duara
Duara inawaliza wengi duara
Oh, duara
Duara wengi wanafurahi duara
Oh, duara
Duara hivi ina nini duara Hivi kwa nini hii duara duara?
Oh, duara
Nitavifanya viwe vikubwa kwako ili uelewe kwamba mimi nakupenda. Huu ufundi ulionao unaonifanya mimi hapa nionekane nimenasa na nimekwama kwako mpaka nyumbani kwangu unapoona hapafai, umetokana na nani? Bibi au shangazi? Niambie. Maanake nikisema nataka unasema wewe tu. Nikitaka unasema chukua. Ukisema, yani ni kazi kwangu. Nasema najisevia mwenyewe. Haya, ninong'oneze kipenzi chako mimi. Nani kakufunza?
Bibi alikuwa sijui ana asali, sijui alikuwa na sukari guru, mimi hata sijui. Na kama ni asali, ni ile ya nyuki wale wadogo wadogo.
Ufundi wake wote amemkopesha mjukuu wake ambaye ni wewe.
Bibi. Sasa je?
Jamani, mimi napata raha mimi jamani, mapenzi raha.
Duara, duara mama
Kuhusiana na kutafuta hao wasichana au wachumba, nimemtafutia wachumba hawa. Mara ya kwanza nimemleta mchumba hamtaki. Mara ya pili nimemleta mchumba hamtaki. Mara ya tatu ndio kunitukana kabisa, ananiambia kama unataka muoe wewe. Mwanangu anakataa wasichana wadogo wadogo, anamtaka yule gumegume aliyomshinda Mtume. Lakini nasema
Ehe.
nikimjua kwamba ni fulani, wallahi ama zake ama zangu.
Ehe. Ne? Nakujua.
Hey, shoga yangu, haki ya Mungu ataula wachiwe yako uvivu wa kuchambua kabisa kabisa, kwa sababu haiwezekani mwanangu mimi akanidharau, namletea wasichana wazuri tena wamesoma, hataki, kang'ang'ania kwa hilo gumegume nisilolijua kweli.
Haki ya Mungu.
Duara, duara mama
Nikija kumgundua yule mwanamke nitampiga ndumba, sijui ndumba aina gani. Atajuta kuzaliwa kwanza, atajuta kumjua mwanangu Bravo, atajuta kumjua mwanangu wallahi.
Naku.
Sijui nikampige ndumba aina gani, sijui nikampofue macho, sijui nikamfanya asiwe au nikampofue asiwe anamuona tu mwanangu, lakini wanaume wote hawajue, ila kwa mwanangu asimuone.
Wacha. Eh?
Kanitosha kwanza, kanitosha kabisa kabisa.
Haki ya Mungu.
Hey.
Dadangu sije kuaibika.
Mwenzangu au unamjua?
Ningelikuwa namjua. Si unanijua mimi mdogo wako. Nisingeshindwa kuja kukushika kwa sababu nilisikia maneno nikasema nataka nimjue na mimi, ila sijasubutu kumuona hata siku moja.
Sijui nikampige ndumba ya aina gani huyo. Nikamfanye kipofu.
Hebu tulia hapo, mimi nikuletee chai.
Ndio shoga yangu ninywe niondoke. Lakini mwenzangu sinywagi chai ya majani.
Duara, duara mama duara oh, duara duara mama mambo mengi yapo kwenye duara visa vingi vinapatana.
Amefanya nini?
Huyu wakuniambia mimi maneno makali, ananitusi huyu, ananijua.
We mnenda huko utapigwa bure. Toka hapo. Unashindana na watoto wadogo, unakimbizana nao mabarabarani, inakuwaje mke wangu?
Tutamalizana nyumbani.
Duara mama duara oh, duara duara mama mambo mengi yapo kwenye duara visa vingi vinapatana huzuni, majonzi, vicheko mama usaliti wa mapenzi upo kwenye duara duara, duara, duara mama.
Hivi Pamela, Una akili timamu wewe? Ina maana unafukuzwa barabarani na mke wangu na huna hata shaka angekuzuru.
Lakini mpenzi wangu yeye ndo kanianza. Nimekutana naye vichochoroni kwa ustaarabu kabisa. Anza kunibeza, oh mimi sijui ni mtoto mdogo, mimi sikuwezi. Kazidisha kabisa, kaniambia kwamba ukiwa naye chumbani faragha, ukifanya naye tendo siku moja, yani wiki nzima, hana hamu tena na wewe kwa sababu ya uzito wako wa tendo. Na mimi nikamwambia mbona na mimi nafanya vile vile. Anaanza kuniambia wewe mtoto mdogo sijui nini, una adabu mbele ya watu wakubwa. Alivyoinama kuchukua jina mimi nikakimbia.
Lakini mimi nakujua wewe tabia zako, una tabia za kujionyesha onyesha, wewe ni mfahari. Yaani hauna tofauti na uyoga. Yaani popote kwenye unyevu unajitokeza tu, unaota tu, unaota tu. Na ndio maana yule amechukizwa. Lakini usimlaumu sana wewe, jilaumu mwenyewe kwa nini umemchukiza. Mimi sipendi bwana tabia zako hizo.
Mama, ni kweli nimemfumania mume wangu, lakini nimefanya kitu ambacho hakikustahili nikifanye. Nimethubutu kumpiga mume wangu hadharani mbele ya watu. Mama, najutia kufanya hivyo. Ndio maana nimekuja hapa kukuomba mama yangu, endapo Jamali akija hapa kukuletea mashtaka, uniombee msamaha.
Hivi wewe ni binti wa aina gani? Hali jinsi ulionayo, sifa zote ulizonazo mwanangu, hadi wazazi wako ninavyowajua, mwanangu anakukosea, halafu wewe ndio unakuja kuomba msamaha. Jamali anakosa nini kwako? Kwa nini anakufanyia haya yote eh? Mwanangu, wewe utaendelea kuwa mwanangu tu. Hata angelifanya nini Jamali, nitaendelea kukuhesabu ni mtoto wangu tu. Na kama Jamali anakuchezea mdaku, naenda kuamini penye miti hakuna wajenzi.
Basi mpenzi wangu nisamee, najua nimekukwaza. Nisamee basi. Mimi nakupenda. Alafu mkeo hakupendi.
Kwa nini?
Hivi kweli mkeo kama anakupenda angekupiga kibao?
Si kwa sababu ya hasira.
Anakupiga kibao mbele za watu kweli jamani, barabarani?
Emvaa viatu vyake. Tuashumu yeye angekuwa wewe au wewe ndo yeye. Usingekuwa na hasira. Lazima tu na mimi nimekubali matokeo ili nimpunguzie hasira.
Basi mpenzi wangu nisamee.
Unanichukiza bwana.
Aya, hilo lizee lako kule.
Nishakukataza kuhusiana na yule mtu. Hivi kwa nini unapoteza muda wako kuwazungumzia wanawake wengine wakati huu ni muda wako kujizungumzie wewe, jinadi wewe, poteza muda wako kwa ajili ya kudili na mahusiano yetu. Mwingine mara mbibi, mara sijui ni nani, wanakuhusu nini sasa?
Okay, nimekumisi.
Kunimisi maana yake nini sasa? Funguka, mimi nishakwambia wewe unaniweka wazi. Sio unafunga funga maneno. Ukitaka kitu chochote sema.
Duara, duara mama e.
Ndio kwa minyandue nyandue.
Kama ndio umefikiria jambo hilo sasa hivi mimi sitaki.
Kama hutaki kwenda, napeleka umbea.
Wewe una matatizo gani? Uchoki?
Ndiyo, sichoki. Nachokaje mbele yako?
Una mashetani?
Na uhakika mashetani ninayo, nayo mashetani umenianzisha mwenyewe.
Usinijutishe bwana.
Duara, duara mama e.
Mko watatu ujue, mko watatu na wewe wote unawajua. Mko watatu.
Na hiyo watatu ndio yule mzee.
Sasa mimi kwani nilikuficha? Si nilikwambia ukweli?
Sasa kama hutaki kwenda, napeleka umbea kwa mkeo kwamba tupo hao.
Wewe nisikilize, nimekuambia wewe ni mtoto wa kike na huwezi kupeleka umbea kwa mke wangu kwa sababu yule ashakuwa adui yako. Kingine, play part yako.
Okay, basi twende bana.
Kufanya nini saa hizi bwana?
Nimekwambia nini hapa? Twende.
Bwana, mbona hivyo hivi? Mbona hapo tuko nje hapa bwana, watu wananishikashika hivyo?
Napiga kelele.
Mimi siendi bwana.
Twende.
Unajua mimi nachoka, ujue mimi binadamu ujue.
Unaenda uendi?
Kwani mbona nijutisha?
Duara, duara mama e.
Mama, dhidi ya sifa zote unazonipa, sijui kama nazistahili au sizistahili hizo sifa, lakini ninachokusisitiza sana mama yangu, endapo Jamali akija kunishtakia hapa kwamba nimemdhalilisha mbele za watu kule hadharani, sijui kama ataanzia hapa au ataenda nyumbani kule, lakini naomba uniombee msamaha. Nampenda sana mwanao, nampenda Jamali mama yangu. Sitaki kuwa juu ya mume wangu, mimi napaswa kuwa chini. Yeye ni mwanaume na mimi ni mwanamke. Nimegundua kuwa nipo chini yake. Nakuomba sana mama, sana.
Mwanangu, Narudia tena kukuita mwanangu. Usiwe na wasiwasi na kitu chochote. Na imani haya maswala yataisha. Umeshafika kwangu, naomba uwe na amani. Hili swala nitalishughulikia kama mama. Jambo kama hili alilolifanya mwanangu ndilo lililosababisha mimi nikaachana na baba yake. Mwanangu, nenda kakae kwako utulie. Hili swala litaisha. Naomba ukakae utulie.
Sawa mama, asante sana. Ah, kweli.
Nashukuru mwanangu. Sijawahi kuona mabinti kama huyu. Haijawahi kutokea. Jamali anataka kuivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Mimi ndo mama yake. Atanikuta.
Sasa kaka yangu nimekuita, lakini nilichokuitia ni matatizo ya watoto wangu, hasa mwanangu huyo wa kiume. Simuelewi kabisa. Mwanangu amebadilika sana. Nimekuja kupeleleza nikagundua kwamba ana mwanamke, tena mwanamke mwenyewe mtu mzima, kamzuzua kweli kweli. Sasa nikaona nikuite ili unishauri na unisaidie.
Kwa hiyo dada, wewe ulikuwa unahitaji nikusaidie nini? Au nikupe msaada gani zaidi?
Mimi msaada niliokuwa naomba kaka yangu, kwa sababu mimi ni mkaaji wa nyumbani tu, na wewe mwenzangu unatembea tembea, hebu jaribu kutembea huko kudadisi. Huwezi kujua yule mama labda alifiwa mume wake kwa ajili ya maradhi ya ukimwi, anakwenda kutaka kuniumizia mwanangu. Hivi mwanangu mimi akimpata hayo maradhi, nitakuwa mgeni wa nani? Naumia sana kakaangu.
Dada, swala lako nitalifanyia kazi, ila
Nafikiri ni kumtafutia mchumba aoe. Hiyo inaweza kumfanya akamwacha yule mwanamke.
Oka.
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e, duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Duara inawakwaza watu duara.
Oh, duara e.
Oh, duara